Hello my people, this is Director J. Kama kawaida na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Tulikuwa tunataka kutoka and something just happened. I don't know how to say it, but acha Mama Gift mwenyewe aiseme. Okay, Mama Gift, hebu tuambie ni nini? Acha nikae tu hapa katikati yenu.
Mimi kaa venye unaona saa zile mlikuwa mmeanza kutoka, huyu mwanamke mwenzangu akapiga simu akaniambia amepata mzee wangu wa club na anakuja hapa.
Yeah. Mzee wako sahi sahi tu ametoka siki hata hajamaliza 1 hour tangu dunia.
Sasa huwezi jua, unajua huyu mwanamke ako na maneno mingi, anajiwekea maneno mingi. Hapa pia ni kama amechanganya huyu mzee wangu pia. Juu mimi nashangaa hizo dakika kidogo mzee wangu ametoka hapa, amekuaje amemtraka makapata kwa club. Ni kama hata mimi naona hata mzee wangu akikuja hapa ni kama alikuwa amemwacha tu area.
Mom, what do you have to say?
Hii mambo sasa vile inaenda sasa imeanza kuwa ngumu. Sababu msichana yeye kijana ndio huyo hanisikii, amebadilika, sura imekuwa ni ingine, heshima ndio hiyo hata hana hata kidogo.
Yeah. Yeah. Hey. Sasa akakwambia nini?
Akaniambia, amenipigia simu akaniambia, ndio tunakuja hapo. Tutakuja hapo, acha hivyo unasapotiwa na huyo mother in law. Mother in law mgani? Nakuja najileta na huyu bwanangu sasa. Sio venye mlikuwa mnampea maneno. Sasa inaonekana kuna venye ameenda akaambiwa na mzee.
Anataka kuja na yeye. Mom.
Anakuja na mzee.
Wacha aje.
Wacha akuje tu.
Atatupata hapa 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 hapa.
Wacha akuje atupate.
Wacha aje. Wacha tuache.
But unajua wale wanawake ni wenda wazimu.
Kabisa.
Si vizuri muwaite hapa hivyo.
Kabisa.
Yaani it's dead.
Lakini kama ameamua anakuja na yeye, si akuje.
Okay. Mimi
Ni vizuri wakuje, mamu ajionee yeye mwenyewe. Juu mamu kitu yote hakuna kitu nilikuwa nimemuelezea. Sasa unajua akijionea mwenyewe itakuwa mzuri.
But alikuwa na the same same woman hapa. Juzi, ni juzi ama jana, eh.
Lakini si, labda atafikiri, labda mama anafikiria juu baba Gift yako, labda huyu mwanamke ataheshimu mama. Lakini huyu mwanamke najua hawezi heshimu mama. Hana heshima hata kidogo.
Yeah.
Tunasikia anakuja.
Yeah.
Hiyo nasikia kelele.
Sasa acha wakuje. Acha wakuje sasa.
Msichana. Na vile wasichana wa Uganda wana heshima zao. Huyu ametoka wapi?
Kama pia amechanganya juu hata mimi siamini kama mwanamke ako na kichwa mzuri anaweza fanya hivyo. Si kawaida.
Eh?
Mwanamke ako na kichwa mzuri anaweza kuwa na heshima.
Tumekuja.
Kwani tulibishana kwa
Tumeshindwa kuingia kwani?
Tumekuja.
Mtashindwa nini?
Baba Zawadi pita hapa. Yaani kazi yako ni kushindanga tu kila wakati ukipea mwanamume makelele makelele makelele. Umemrudisha mpaka kwa ulevi. Hmm?
Mimi naye nani mlevi?
Ati mimi naye nani mlevi?
Mimi nani naye mimi naye nani mlevi?
Lazima uonekane pombe ndio uonekane wewe ni mlevi. Nashinda kinini? Hebu shika jaketi yako Baba Zawadi, vaa jacket
Mimi naye nani anajua mambo za pombe?
Mvaishe tu, namvaisha tu.
kwanza. Mwanamume kila saa anampea tu ma stress ma stress.
Daisy.
Hakuna siku nini?
Shida yake ni nini?
Mm.
Mumemwita kwa usafi msha mnamweka kwa nini? Naenda kumpata ndani ya kilabu kama nini? Wakikuja hapa alikuwa amekuwa amenini?
Ona hata vile hata anaanza kukunywa kunywa hapa ovyo ovyo.
Nini shida yake na kuanga ni nini?
Wewe ndio umemfunza ulevi.
Sasa unajua saa hizi juu wacha tu nikwambie, eh?
Yaani kila kitu yangu yote mnaona ikiwa mbaya.
Wacha tu nikwambie. Si ati ni kwa nini wewe? Wewe mwanamke jiheshimu wewe.
Kwani pombe ni mbaya?
Jiheshimu wewe. Sasa mmemwita hapa mchana yote, kushinda tu mkimpea ma stress maneno mnamjaza tu maneno kwa kichwa.
Wewe jiheshimu kwanza. Asiitwe na mama yake. Ulikuwa unataka itwe na nani?
Sasa mama yake ndiye amemtuma kwa pombe. Mama yake ndiye amemtuma kwa vilabu.
Wewe ndio umemtuma kwa pombe wewe. Wewe ndio umefunza mzee wangu pombe.
Hawezi akamtuma kwa pombe.
Unatoa mzazi kutoka nyumbani tu kuja mpee mwingine ma stress.
Si kuita mzazi. Wewe ndio umefanya mzazi
Hakuna kitu anaweza
Wewe ndio.
akuje.
tuambia wewe. Mimi wacha tu nikwambie mama yako acha nikataa akasema kwa familia yake anitaki.
Wewe.
Na mimi sina haja na hiyo familia yake. Mwenye niko na haja na bwana mzee wangu. Huyu ndio niko na haja na yeye. Baba Zawadi akinikataa nilimwambia hata mimi kwa hiyo ndoa nitafanya nini nitatoka, lakini kama hajanikataa nyinyi hakuna mtu mwenye atani. Mimi sijaoleka na mama ya nini?
Umekataliwa, umekataliwa kabisa.
Wacha kuongea mambo ya pombe yangu wewe.
Ni wewe ndio amenioa ama ni mama yako ndiye amenioa?
Hakuna.
Wewe kama umeoleka na mama ni sawa, tumekubali mukae.
Mimi ndio nimekuoa mimi.
Unajua si vizuri kwa sababu
Mimi ndio
Mimi
unajua mahali tumemuokota sio pahali pazuri.
nimekuoa.
nimeolewa juu nimetoka kwa familia.
Imagine unanishinda ukinipatia mwanaume kila saa ma stress ma stress ma stress, unashinda ukinipatia ma stress.
Lazima nimepata familia, lazima nikae na familia. Juu kama wewe ni kama umerokota kwa barabara.
Unampea ma stress kama nani? Kama nani?
Mimi ni bibi yake.
Kama bibi yake.
Mimi ni bibi yake.
Na huwezi jua mahali yako.
Saizi na kaso sasa ako wapi? Saizi
Kuna madhara mingi
Ako kwako,
amekuwa wapi?
sana wewe.
Ati huyu ati wewe ni bibi yako.
ako kwako.
Kuna madhara mingi sana wewe.
Wacha ni
Wewe wacha nikwambie.
Nifungue.
ochatemwa kwa taarifa yako.
Sasa wewe ndio unaenda Kutemwa.
Ochatemwa. Uchatemwa kwa Wacha tu nikwambie, hata Madhe kula pesa, kula pesa.
Wewe ndio unaenda kutemwa. Tukuwe na adabu hata kidogo.
Najua tu sasa hata madhaka hapa juu ya pesa.
Madhe anaja pesa zetu, madhe ako na pesa.
Atakula, atakula.
Madhe ako na pesa yake.
Sina right ya kuongea.
Madhe, unaonaje kwa hao watu wao? Mimi unajua nashangaa na vile wanaendelea.
Kwanza mavazi tu, mavazi tu.
Haina shida madhe.
Mavazi tu.
As long as mzee wangu ndiye amempendeza, ndiye amempendeza.
Iko smart.
Ndiye amempendeza.
Naona vile iko smart imefika chini.
Ndiye amempendeza.
I just had
Unajua jana waliniita hapa wakanifanyia venye mlinifanyia, mkanifanyia venye mlinifanyia.
Confused
Yaani kila kitu yangu naona
Hata mimi niko na mzazi. Wacha tu nikwambia, I wish ungepatana na mzazi wangu. Hata mimi niko na mzazi. Hata mimi niko na mzazi.
Mzazi mgani anachukua mahali ya wenyewe?
Mzazi wako mdomo kama
Wacha wewe. Wewe unashinda ukitaka wazazi wa wenyewe, wewe so songeita wako. Mbona unataka mzazi wako ahusike kwa hii maneno?
Wazazi wangu na sio mimi nitawaita.
Huyu mwanamke haoni kama anakuchezea wewe.
Mlikuwa mnasema nipigie ndio huyu
Madhe atawaita.
Wewe ni kama
sasa. Ongea na yeye.
Madhe atawaita, sio mimi nitawaita.
Mama ndiye kwa nini ukuzungusha wazazi wako kwanza?
Yeye ndiye atawaita.
Unashinda ukizungusha zungusha mzee wako, ukizunguka zungusha mother in law, unashinda ukimzungusha zungusha na mtoa ukamani mpaka hapa.
Kwa nini? Kwa nini? Eh. Eh.
Kwani ana kazi ya kufanya? Wamekosa kazi mpaka wameanza sasa kuanza kuzungusha zungusha wazazi.
Wewe linda mzee.
Sasa kati yangu na wewe nani
Wacha tu nikwambie, kama ameshindwa kumtunza mimi nitamtunza.
Mama Gibbs,
Kaa ukijua.
Mtunze basi.
nyamaza niongee.
Mtunze.
Siwezi enda wa Uganda nikiwa mjinga mimi.
Eh.
Hiyo pesa yangu yote siwezi haribu.
Eh.
Na ile pesa hata nilitumia siwezi enda nikiwa mjinga.
Mm.
Mimi najua Mama Zawadi yako sawa kabisa.
Okay, sawa.
Unaleta stress anamalizia.
Okay.
Mimi ni sawa.
Sasa hiyo stress, Baba Gift, hiyo stress sileti.
Huyu mtu aliokota wapi? Sasa unajua, oh, ni mkamba.
Kama mama Kila kitu yangu mnaona ikiwa
Sileti sasa.
Uliokota pale kabana sasa.
mbaya. Nikiwa na pombe mnasema pombe ni mbaya.
Wow.
Kila kitu yangu bibi yangu mnaona bado
Kila kitu mnaona tu ni mbaya, ni mbaya.
Kwa hiyo pombe ni mzuri, aendelee kunywa pombe.
ni mbaya.
Kwa nini asikunywe? Kwani uliambiwanga pombe ni
Kwani imetengenezwa ya nini?
Okay.
nini?
Na akikunywa
Imetengenezwa ya nini?
Ugonjwa.
hivi mtajijenga siku gani? Na yeye?
Hiyo ni shauri yako, hiyo isikusumbue.
Eh.
Jenga kwako na sisi tujenge kwetu, sawa?
Na wewe situlie,
Ya kuhusu nini?
Nini unasumbuana na kwetu?
usitulie tu uone pali atafikanisha na yeye
Wewe nikuulize. Wewe
Ni
tu kwa sababu
nikuulize.
nini unaingilia mambo yetu?
Unakuja kuingilia nini hapa?
siingilii, nimesimama na yeye kwa sababu nawajua kutoka kitambo.
Wewe jenga kwako. Nini unamuuliza?
Umejua kutoka kitambo.
Nini unamuuliza?
Nawajua.
Eh.
Sasa huko naona uko na mabackup zako zinashinda kufanana nazo kila siku.
Mm. Mm.
Kila siku na mabackup unashinda tu ukitafuta tena. Ni nini unatafuta? Kwani bado hujatosheka kama uko na bwana?
Aya basi, kila mtu
Kama bado unatafuta nini?
Eh.
ameongea, ni sawa.
Ah ah.
Kila mtu ameongea.
Hakuna cha nini, hakuna kitu
Na wewe unataka kuongea nini?
Mi siongei.
unaweza tuambia hata wewe. Kwanza hufai kuongea kitu yoyote kwa sababu wewe ndio unaitanga hizi mashida zote.
Pia ulikuwa unataka kuongea.
Ni kama una kwako. Unapenda kushinda tu ukizunguka zunguka kwa manyumba za watu.
Ah, mi sina shida na nyinyi, lakini si hata mheshimu mama yenu basi.
Mushene mushene, mwanaume mushene mushene ni kama kila una kazi ya kufanya. Wewe kwanza unafaa ubadilike sana wewe.
Huyu ndio marriage broker.
Badilika sana wewe.
Unataka nyamaza.
Kwanza yeye ameoa.
Unaenda ukiingilia mandoa za watu ni kama nani wewe?
Ngoja, ngoja, hata tumpatie nafasi tu.
Kwani nani unaingilia kwa ndoa ya watu?
Unashinda ukija kila saa kwa manyumba za watu, kila saa kwa manyumba. Wametuzungusha mpaka kwa Mombasa kila pahali hakuna kwenye ndoa.
Walikuwa wananiambia nikupigie simu, ile madhara walikuonyesha jana.
Ati unipigia simu. Si wangenipigia.
Ile madhara walikuonyesha jana. Jana mbona ukanileta?
Wacha tu nikwambie. Jana unajua nilikaa mpole, nilimheshimu kama mzazi wako, mimi nilimpea heshima yake.
Oh, uliogopa juu sikuwa.
Lakini si ati niliwaogopa, si ati niliwaogopa.
Moja hapo point.
Sasa mimi sasa hivi kitu naita, jana niliheshimu, lakini leo hii amuka inishia bwanangu hapa sasa hizi, mnakuja hapa mnamfanya venye mnataka, alafu mwishowe sasa anarudi ndani ya kilabu.
Moja hapo point. Mimi najua unakuanga na shida.
Eh.
Amekwambia amefanyiwa nini?
Amefanyiwa nini bwanako?
Hawezi kosa kuniambia chenye mmemfanyia.
Amefanyiwa nini?
Mnamuita vikao kwani hatuna kazi za kufanya.
Eh.
Nilimwacha kama nimemtuma kazi kwenye alikuwa ameenda.
Eh.
Mmemtoa kwa kazi mmemleta mpaka hapa.
Kazi gani? Kazi gani?
Yeye asikusumbua neno ashinda kuchunguza maisha yangu.
Kushinda kwa klabu mkikunywa hiyo ndio kazi.
Neno ashinda kinini? Hebu asilale hapo. Shinda ukitusumbua.
Eh.
Wanasumbua maisha yetu sisi, wacha tu nikwambie.
Babe,
Kama unasikia umechoka, nikwambianga tu kitu kimoja. Kama unasikia umechoka na hiyo nyumba, unaachana nayo roho safi. Wacha tu nikwambie, hata ukimbie.
Siwezi toka.
Unaona huyu mama, huyu mama ametunza kwake, amezekea kwake.
Mtakaa kwenu huko. Mtakaa huko kwenu.
Wewe mwenyewe ndio unaendelea kutoka kinyangaiko mdomo kila pali kila pali kila pali.
Mm. Mm. Sasa nakwambia sasa ndio nimeamuka.
Wewe ndio kwanza, wewe ndio kwanza mtu akachukua bwanako. Wewe ndio kwanza mtu akachukua bwanako.
Sasa oh, sio na sio ndoa yangu ya kwanza kuharibu.
Wewe ndio kwanza. Wanawake wako huko na wako na mabibi wanaume wameoa na sijaona wakisumbukana.
Na sio ya kwanza kuharibu.
Wewe unashinda hapa ukijipea stress.
Hii sio ndoa yangu ya kwanza kuharibu, si ndio? Umeharibu mingi, si ndio? Sio yangu peke yake umeharibu.
Unashinda tu ukishinda hapa ukijipea stress na kupea mwanaume stress.
Mm? Mm?
Utampea stress mpaka, utampea stress mpaka lini?
Hata uoni haya. Hata uoni haya wewe. Hata una heshima.
Mwanamke mwenyewe hata miaka yako unaweza ukijiangalia.
Mimi niko na miaka ina machi na mzee wewe juu ni mdogo.
Fikiria kwanza, tumia akili.
Mbona usitafute kijana rika yako?
Nani amekwambia ati mimi ni mdogo?
Na si unaniambia mwanamke wa rika yangu?
Peleka ujinga na huko.
Mbona unachukua mzee wa rika yangu? Si
Wewe mwenyewe huyu
Ningekuwa ni
ungetafuta kijana
mwanamke.
wewe.
rika yako?
Nini mbaya na huyu mwanamke?
Ningekuwa yeye sasa.
unataka kunifukuzia mimi?
Eh?
Imagine mimi ningerelax. Si nimependwa tu na
Eh.
Hey,
mother-in-law.
Eh.
Ningetulia tu.
kana madhanilo, sio umeoleka na madhanilo.
Ningetulia tu kabisa.
Eh.
Umeoleka na madhanilo, na mimi acha nikae na mwenye amenioa. Sawa?
Okay, kwa hivyo nimkosee heshima ndio nikuwe sijaolewa na mother-in-law.
Na kama wewe ni mzuri, wacha tu nikwambie, utatetea utatetea kidogo, wacha tu nikwambie, hata akutetea hata akutetea hata akutetea kama Albanas mwenyewe hajaamua, unapoteza time yako.
Nikose heshima. Mm. Mm.
Huyu mama hakuna siku atafanya nini?
Hapo sasa. Mimi ndio problem.
Atakaa na wewe.
Hata ako na mzee wake, sawa?
Lakini ni mzazi atasimama na ndoa yangu kama mzazi.
Kwa hivyo hata kama atasimama sasa, atakuwa anachukua rubana cha nguvu, endo lale hapa, endo lale kwa hiyo nyumba, atamchukua cha nguvu.
Haizi mwambie hivyo, haizi mwambie hivyo.
Halafu kwa hivyo tumia akili, jirekebishe mwanamke, jirekebishe kwanza, rekebisha tabia zako kwanza.
Hata kikwetu ni vibaya na hata akubali kufanya hivyo. Wewe kwanza jirekebishe. Jirekebishe kwanza.
Ona sasa hata kitambi inaonekana sisi amekula kula.
Eh? Huyu mwanaume amekuwa hata mfulii nguo.
Ati anamwambia ati anamwambia ati amekuwa mweusi, ati anamwambia amekuwa mweusi.
Nguo ni chafu, hata mfulii nguo. Hmm?
Tumpatie nafasi tu.
Uko smart.
Tumpatie nafasi tu aongee,
Ai.
Ati amekuwa
tusikie
Ama mjui
mweusi.
Uko smart venye uko mchafu hivyo.
anaongea nini.
niko smart.
Nguo unavaa siku tatu.
Si unipake rangi basi.
Nguo unavaa siku
So mpake rangi basi
Lakini
mara tatu.
kama unataka ile kalanya anataka.
ukweli, Mathe, kusema ukweli kabisa, ile najua mimi na roho yangu, huyu mwanaume nikianza kumuona hakuwa hivyo.
Mm. Wewe ndio umemzaa ukajua.
Hakuwa hivyo kabisa.
Wewe nyamaza,
Wewe ndio umemzaa ukajua.
Wakati niliingia tu,
nyamaza wewe, unaongea nini wewe?
Juu umemjua kuliko mamake.
Nyamaza.
Nilikuwa mkonde.
unajua
Umejua
Nimeongeza
mzazi hawezi shinda na
Nyamaza.
makilo, nimeongeza makilo.
mtoto wake all that long mpaka afike mahali na aende tu atoke kwa nyumba.
Mtu mwanaume hata kumfulia nguo ni shida.
Wewe unaonekana hata una ndoa wewe.
Mimi niko na ai,
Mwanaume pahali penye
Hauna.
hebu muulize kwanza, uliza mwenyewe.
Ungekuwa na ndoa, haungesimama hapo.
Nayo bwanake, bwanake, bwanake,
wewe kwenda huko.
Na nikikupa hata wangu siwezi ataka atokee mahali kama hapa,
bwanake. Bwanake tunakunywaga na yeye.
Mm, eh.
siwezi kubali. Juu wewe mwenyewe unaweza
Na mbona unakubali?
Wanaume amekosea
mchukua tu.
Mimi siwezi mchukua.
vipi? Ngoja tu nikwambie.
Unaweza.
Sina hiyo tabia.
Ndoa za watu nyingi zimepata mashida
Kama unaanza kuongea kuhusu
Eh eh.
lakini hajawahi ziweka kwa mamidia kama venye unaweka hiyo
mimi, unaweza chukua yeye.
Siwezi chukua bwanako.
yako.
Kwa nini?
Huwezi chukua.
Alafu mwisho anaanza kulialia,
Sina hiyo tabia.
Basi nikiwa ni wewe, kama mimi ni wewe,
Sina tabia.
nanyang'anywa bwana.
nitatulia tu. Huyu kwanza alelewe, alelewe, alelewe.
Siwezi chukua mwana mtu. Mm.
Kama uko sure si wake, atafika mahali ya kurudi.
Mm. Mm.
Nini
Mm.
Relax tu mama.
inakusumbua sasa? Mbona unashikwa na pressure? Tena wachana kwanza na pombe ile masatu na nini? Hizo zote ni mashida za huyu kinyangaliko yako.
Niko vizuri. Ah, nataka kunywa. Bei.
Hii kitu ulituokotea wapi we Baba Gift?
Wewe ndio uliokotwa kabana.
Hii kitu uliokota wapi?
Vizuri hata mwenye kumpeleka kwa media, hata mwenye kumpeleka kwa media alimpata Cabanas.
Nilitolewa nyumbani.
Ati hukusikia Bakisa alimpata kwa Cabanas.
Eh.
Sasa wewe nikuulize, wewe na maembe tofauti iko wapi?
Tulikuwa tumeenda zetu kazi.
Wewe ndio
Tulikuwa
Hata ile
ulikuwa
tumetoka kazi.
gari nilikuwa niwanunulie, nitanunulia wewe pekee.
Mm.
Wachana na huyu.
Mimi sitaki uninunulie.
Kaa na hiyo mzee, kaa na hiyo mzee.
Hati unafunga makao. Mimi nikwambie, makao ndio funga ama sio mapenzi yetu haiwezi kosa kuendelea kwa sababu umefunga makaunti.
Sitaki uninunulie. Iendelee basi. Iendelee.
Kama ni pombe amekunywa ama hajakunywa?
Si unashinda kumwambia kuja afungue account? Akuje nimfungulie account?
Hiyo si
Utafungua.
Hakuna, siwezi fungua.
Ukitaka wacha tu nikwambie utafungua.
Na
Hata
atafungua kwani pesa?
sitafungua.
ukatae, hata ufanye nini
Atafungua.
Sitafungua.
utafungua.
Kwani pesa ni yake?
Mtakunywa, mkunywe, mkunywe,
Atafungua. Pesa ni yangu.
Naonyesha
Na shida iko
mkunywe.
uko aje.
Atafungua.
wapi? Sasa uchungu ni kukunywa.
Eh?
Tunakunywa pesa yetu.
Utafungua.
Mkope pesa, mkope pombe, mkope pombe, mtafika mwisho.
Utafungua.
Yaani
Sitafungua.
Utafungua.
wewe si unaweza na
Sitafungulia.
Nakwambia mara ya mwisho.
simwachane na hiyo tu, si mko na pesa, si
Sitafungulia.
Nini wewe una wewe?
mtaanza mtafungua zingine.
Sisi hata wacha tu nikwambie, kama unadhania tu wewe nilikuwa
Unajua?
Wewe nini ilikuwa imekuleta hapa wewe?
tunategemea, kwani wewe unatupeanga uhai?
Eh? Wewe nini ilikuwa imekuleta hapa?
Nimekuja na mzee wangu.
Na usiongee mambo ya hiyo pesa tena ati hatunasema utafungua.
Hapa ni kwa inilo wangu.
Sitafungua.
Utafungua.
Siwezi fungua.
Utafungua.
Siwezi fungua.
Hebu afungue nipate umefungua.
Kesho ni weekend.
Alafu unajua
Siwezi mama.
Utafungua.
sasa
Mama siwezi.
Nakwambia next week niko na wewe.
mumeongea sana kwa hii nyumba, nimewanyamazia. Nimeongea, mumeongea, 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 nimenyamaza sasa.
Sema madhe.
Sasa eh? Sasa wewe hebu kuja kidogo. Hebu kuja hivi tuwe tukiongea.
Si tunamaliza kuongea mami.
Ah ah, mimi nataka
Si tunamaliza kuongea.
Madhe tuko na huyu, tuko na huyu.
hapana, tunaongea na huyu.
Huyu tumekuja na yeye.
Na wewe jifundishe kunyamaza.
Wewe unamwambilia kanda aje?
Ah ah, hebu
Unamwambilia kanda aje? Hapana, nimekuja na yeye hapa.
keti hapo.
Huyu nimekuja na yeye.
Keti hapo.
Huyu nimekuja
Hebu
Hebu
na yeye.
wewe
ngojea mami,
Hakuna.
nimekunyamazia sana.
ngojea kidogo kwanza.
Hapana, kama ni kitu unamwambia, mwambie kama tuko hapa na yeye.
Hebu ngoja kidogo, siwezi kosana na
Sawa,
Hebu
madhe, ngoja, siwezi kosana na
mwambie.
eh?
madhe.
Akwambie, akwambie.
Hebu kuja kidogo.
Si tuongelelea hapa kwenye
Ah ah,
Akwambie.
watu wengine tu.
tunaongelea hapa.
Okay.
Mimi nakuita. Sasa hebu nikuulize. Hebu tuende tukiongea tu polepole.
Si tuongee wakisikia tu.
Mkienda mkienda wapi?
Ah ah ah, tunaenda
Tunaweza ongea wakisikia
Mkienda
tukiongea polepole.
tu.
Ah ah, hebu songa hivi.
mkienda wapi?
Usikose adabu.
Tuongee tu akisikia.
Ah ah, hebu songa hivi.
Na simamisi hapa si kwako.
Ndio nakuuliza wewe,
Si hapa ni kwa
Hata
kwa hii boma,
in-law. Wewe
kama umezaa
kwa hii
unaweza nisikiliza kwa
Rubana, sasa wewe ndio utamwamulia
boma, hii boma, hii
mother in law.
mwanamke mwenye atakaa na yeye.
boma, wewe ni nani kwa hii boma?
Mimi ni
Hata kuwa mame na maisha
Wewe ni
rafiki na
hajaamulia
nani kwa hii boma?
nimeingilia ndani tu
mwanamke mwenye atakaa na yeye.
Wewe ndio unakuja
hapa kwa rafiki.
Ako na right ya kukaa na wanawake wenye anataka.
unampatia huyu kisirani, unampatia moto ya kwa
Ati kisirani,
Mimi
wenyewe.
nampea kisirani gani?
nimesimama katikati ya boma.
Na sasa kwa hii nyumba yangu
Amekupea kisirani gani?
Nimesimama tu katikati ya
hautakaa.
Usiende.
boma.
Kwa hii nyumba yangu
Katikati ya boma ya
Mtaniangusha.
Asiende.
hautakaa. Hii nyumba
Mtaniangusha madhelo.
Usiende.
yangu, hebu
Siwezi mwangusha.
Asiende, hapana.
wewe umekuwa nani?
Simama
Asiende.
Okay.
Keti hapa haraka.
Usiende.
Wewe nyamazeni tafadhali.
Usiende.
Ah ah.
Keti, keti
Kaa huko.
Hata usiende.
haraka.
Ngoja mami, ngojea mami, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Unakaa kwa wenyewe kama nani? Unakaa kwa hii nyumba kama nani?
Iko hivi, wacha nikwambie.
Hebu toka.
Usiende.
Wacha nikwambie.
Toka kabisa.
Si
Wewe tulikuwa na wewe.
Albana toka.
mngoje tu. Mnangoja
Toka
Tulikuwa na wewe.
tuongea tu.
enda kabisa. Unaongea kama nani?
Siwezi nikamwacha hapa, mnaweza muua.
Toka kwa hii boma.
Usiniwache.
Siwezi, siwezi,
Usiniwache, asiende.
Ah ah.
siwezi.
Baba Gift asiende. Baba Zawadi asiende.
Siwezi, siwezi.
Toka.
Tuko pamoja.
Siwezi. Tunafaa tuongee kitu
Mmetuzoea sana.
Hebu vuta kanya kinyang'anyika.
tumalizie hapa.
Ananipuliza nipeleke wapi?
Wewe
Hatuwezi, hatuwezi mami.
Ananipeleka nipeleka wapi?
Ah ah.
achana bibi yangu.
Mannerless. Unakuja kwa nyumba yangu kuvuruga nini?
Hapana, sitakubali.
Ah ah, ongea, utaongea mbele yangu.
Hata mimi ni mtoto wa mtu.
Shut up.
Hata mimi ni mtoto wa mtu.
Unaongea kama nani kwanza?
Unanichapia mimi.
Eh? Eh?
Hata mimi ni mtoto wa mtu.
Utafunga mdomo.
Hata mimi niko na mzazi na I wish ungekutana na mzazi wangu.
Ako wapi sahi? Sio tulia kidogo hata wewe.
I wish ungekutana na mzazi wangu.
Una adabu.
Na kama hadi uko na
Maadhi unachapa
Tulia. Eh?
heshima ungeita mzazi wangu ndio nikutane kwanza.
Eh, kwani kuja wewe?
Unachapa bibi yako na mimi hata simchapaki.
Ungeniita na mimi sio ndio unanitaka sana.
Eh?
So ungekutana.
Hebu tupe hata nichafulie hii hata inanuka sasa. Shame on you.
Hata mzazi wako niko sure mamangu akuja hapa anakutandika wewe.
Umekohoa umeongea tumekunyamazia sana.
Yaani watu mkitoka kijiji mkiendelea sana. Najua mngefika kwenye tunakaa muone.
Eh.
Hii kativi ndio kana wafanya hapa mna nini?
Muone nini? Eh?
Mna blag blag. Kama ni tumiwani. Nyinyi wote ni tumiwani tumenini?
Hatuachani kamwe, hatuachani.
Hakuna mtu
Tafuta.
Wacha tu nikwambie mami, hata
anawachanisha.
Eh, na usiniite mami, si mama yako.
useme nini, hata useme nini, hata useme nini, na siwezi taka kwa mamangu.
Na kuna siku nitakuwa mama yako. Hata huwezi kuwa.
Ule mtu mwenye naangalia kwako ni huyu.
Huwezi.
Only Albanas.
Wewe na wewe,
Onipenda usinipenda, I don't care. Na sitaki kujua.
Hata siwezi kupenda.
we are all my wives.
Nakwambia hata mzazi wako angekuwa hapa angekutandika wewe.
Ndio nimekuambia sitaki
Imagine
Mzazi wako angekuwa hapa angekuchapa.
kujua. Wewe kwanza usinionyeshe vidole wewe.
Wewe, wewe.
Peleka uto tu vidole vyako na uto tumiwani twenu.
Wewe.
Nyinyi wote mmeharibika macho, ndio maana hata muone hata madhani wao hawezi kupea advice ya maana.
Eh.
Juu hata yeye mwenyewe haoni macho zenyewe kama macho ya hapa juu imeziba, ya huko ndani ataweza kufanya kazi.
Umenifika mwisho.
Yaani unatusi mpaka mother in law wako.
Hakuna kitu mnaweza.
Kukosa adabu, kukosa adabu, kukosa adabu.
Mimi sina madhani sasa nikata tangu jana na simuhitaji.
Eh, utapendwa na nani wewe?
Ule mtu mwenye anahitaji ni Albanas peke yake kwa maisha yangu.
Eh?
Akiniambia nitaki yule.
Eh.
Onitaki, unanitaka kama unitaki.
Nakupenda.
Alafu nyinyi wengine wote hata
Okay. Sawa.
And muende mkakule hiyo mapenzi.
mpige kelele nye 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 nye, I don't care.
Mkakule hiyo mapenzi.
I don't care.
Saa hii wewe.
Kaa na madhara yako.
Wewe. Wewe.
Haina shida.
Wewe. Eh?
Haina shida.
Ni kama sijakuzaa utaniletea kichwa.
Unajua jana mlikuwa mnaniona tu nikiwa tu mpole, mnanifanyia venye mnataka, venye mnataka, venye mnataka.
Eh, sasa umekuja hapo umekuwa na nguvu sana.
Mama,
Umekuwa na nguvu sana.
Si mnitoe nje venye mlikuwa
Eh?
vile mnataka
mnanitoa jana.
Usiniite hiyo jina
Mnitoe.
kunipeleka
tena.
Unaweza tolewa.
siwezi.
Usiseme hiyo jina
Mnitoe sasa.
Unaweza
tena.
Si mnitoe.
tolewa. Unaweza tolewa.
Na uko kwa nyumba ya wenyewe na umekuja ukaweka mkamea pembe kwa nyumba
Siwezi.
Na
Siwezi kubali.
ya wenyewe. Kukosa akili.
huyu fala ulimuona?
Hmm?
We baba Zadi, huyo ulimuona?
Siwezi kubali.
Paka jana pia huyu kijana alikuwa tu bada hapa. Huyu. Huyu. Wacha tu nikwambie my friend wewe.
Si hata
Mimi niingilia wapi?
Chunga sana. Chunga sana. Ujue unajua na kina nani?
unaona
Unajua una force issue kwa
Chunga
ile
mama.
sana, ujue unajua na kina nani? Mimi hakuna kitu unaweza niambia. Udhanie venye unatetemeshea watu maisha hivyo ndio utanitetemeshea maisha.
babe,
Mama, kaa chini upumzike.
Mimi hakuna kitu unaweza niambia. Sitaki kujua akae chini ama sky, don't
Mama Zawadi.
Mama, kaa chini.
care.
Mama Zawadi, unakumbuka?
Hata akitaka akae chini.
Usijali, usio mama yako. Una uchungu.
Ati
Una uchungu.
Unakumbuka?
Huyu labda hata hana.
uchungu ni wa mamangu huyu, mimi hajanizaa.
Oh, hawezi kuzaa.
Kwani amenizaa?
Wewe.
Hawezi kuzaa.
Wewe.
Wewe.
Kuna kitu mnaweza niambia.
Yaani mwanamke anaweza
Ah, yaani
Hapo.
Jaribu kumguza, jaribu kumguza.
piga mdomo hapa.
Kuja tukae pande hii.
Aka.
Juu ya the other side of me.
Kuja. Kuja tukae kwa Baba Gift pande hii.
Kaa hapo tu, kaa hapo.
Kashinda tu hata
Unashinda
Si akitangatanga akilia.
kuna kitu unaweza mimi hata usianze kuniletea wewe.
Ah, sawa, sawa, sawa.
Mimi bado chini.
Sawa. Acha ujinga bwana.
Wewe
Baba Gift,
Kweli.
ni nini?
utakula watu kichwa mpaka lini hapa?
Hakuna shida. Huyu kijana shida yake inakuanga ni nini?
Eh? Utakula kichwa mpaka
Hebu kaa chini
Huyu
lini wewe hapa?
bwana.
kijana shida yake inakuanga ni nini?
Unajua huyu anafika mahali utakuwa utanyonga.
Huyu kijana ndiye anakuanga shida.
Ona, hebu kaa hapa.
Keti hapo chini. Keti hapo haraka.
Nani wewe?
Keti.
Kita.
Wacha wakae basi hapo ama waende tu mara moja.
Huyu kijana shida yake inakuanga nini?
Watoke waende.
Wanajiingiza kwa hii familia, kwani wewe ni wa hii familia?
Wanatuchafulia nyumba.
Hatuendi, mlikuwa mnatuitia nini?
Watoke waende kwa hii nyumba.
Wewe ni wa hii familia?
Watoke.
Wewe ni nani hapa?
Hatuendi.
Na muende mkiendanga.
Wewe ni wa hii familia?
Siendi.
Muende mkiendanga.
Si mmetoa best yangu alijua hivi huyu ni nani kwa hii familia?
Eh. Eh?
Tokeni muende Baba Gift.
Hata yeye atoke, hata mimi sikubali pia atoke.
Keti hapo. Na keti nasema simama tena
Pia hata huyu kijana atoke.
Ako kwako, ako kwako.
uone.
Atoke.
Ako kwako.
Simama tena uone.
Kwani hapa ni kwako wewe? Umeacha nyumba yako huko ina
Hapa, hapa ni kwa sister in law.
Na
hata mimi pia hapa ni kwa sister in law.
Si umesema una sister in
Adabu ndio
Si mmetoa mwingine, si
law, kwani unaheshimu?
umekosa.
mmetoa mwingine mkisema hapa sio kwake.
Eh, muangalie.
Toka pia kanyage kubwa.
Eh?
Hebu tokeni.
na wewe.
Akanyage hatutoki.
Nje.
Tokeni.
Hatutoki.
Na unakumbuka?
Tokeni nje.
Hebu wewe,
Hatutoki.
Baba Gift, toa hii
Mama Zawadi.
Usitoke Baba Gift.
mzigo yako. Baba Gift, toa hii.
Mama Zawadi, unakumbuka?
Baba Zawadi
Ah, hataki kutoka.
Bado
usitoke.
Hii mambo sasa.
alikuja na kijana mwingine alikuwa na nguvu kwa nyumba.
Si ndio?
Sikiza, Albana.
Hati unatuita Albanas. Unatuitia kama nani?
Tunataka sikiza Albana.
Unakumbuka?
Unaongeleshwa na mama.
Wakumbuka?
Achana na yeye. Hata ukikataa kuwa mama yake,
Ongelesha, unasikia? Unasikia?
Hata chapa huyo mama pia.
hata mimi niko na mzazi.
Unasikia?
Hata
Chapa huyo pia.
Eh?
mimi na hata mama yangu anaweza kuwa mzazi wake. Sio lazima.
Hebu sikia hii mambo sasa hii mali imefika sasa, wacha niite baba yako tuone.
Analeta watu kwa nyumba bila kunihusisha mimi.
Haina shida.
Wacha niite baba yako.
Babake ni mwanaume.
Kwani unanyamaza?
Ati kwa sababu hujaionyesha.
Utamwitia nini?
Eh?
Nimefika hapa sasa.
Eh, namuita na wazee wote.
Unamwitia nini? Unamwitia nini?
Eh, namuita.
Acha
Haina shida,
Sababu
itiwe daddy.
usiogope.
umekuwa confused
Kwani unaogopa?
Wacha uitiwe daddy.
kama nini?
Umwambie
Haufikiri?
Kwani unaogopa?
nimeoa.
Hiyo ni kitu mpya.
Haufikiri?
Hai.
Unimwambie niko na bibi wawili.
Sitaki kuja, atakuja hapa tuone.
Pigie.
Mpigie saa hii.
Usifungue mdomo.
Mwambie ampigie saa hii, hata anachelewa.
Eh, una adabu ati unatembea unatembea
Mbona hujamwambia tangu jana?
Hata wanaongeanga na huyu kwa simu, unampigia unamwambia nini?
na pombe. Unataka kujionyesha nini? Eh?
Ndio kitu tishia.
Eh?
Yaani kila kitu yangu
Tena
Hebu watoke sasa
mnaona ikiwa mbaya.
unajua
watuongoze kwa nyumba.
Pombe, mwanamke wangu,
wanatafuta venye utalewa ndio waanze
Wanatuchafulia.
Hebu tokeni.
kukupiga.
bibi yangu,
Sasa
Wanatuchafulia.
Toka.
sasa tumezoea kukupiga
kila kitu mnaona ikiwa mbaya.
Baba Gift, toka.
kila siku.
Usipe.
Usidhani mwenye amezoea kumpigia kwa nyumba, hapa ndio utampigia kama niko.
Toka. Baba Gift toka.
Toki mmetuita.
Ati umezoea kumpiga piga ndani ya nyumba.
Toa hii kiranyagarika yako.
Sitakubali ushinde ukipiga mwanaume kila wakati.
Sasa
Wewe toka uende.
Unapiga mwanaume kama nani?
umemtoa wapi sasa hivi wewe vile unamwona?
Nimemtoa kwa kilabu.
Eh.
Sasa amekuwa mkimvuruga.
Nyumba yake imekuwa club. Kwani nyumba yako iko na mwiba?
Sasa unajifanya kana kwamba nini?
Ninakuuliza kama we ni mzuri sana, nyumba yako
Na mbona msikae kwenyu?
Mume wewe ndio ulikuwa umemuita hapa ukijifanya umeleta amani na nikuya nini umeleta?
iko na mwiba? Kwa nini akukuja kwa nyumba? Kwa nini akitoka hapa akukuja kwa nyumba yako pale kuna amani?
Sijui ndio umekuja kumvuruga.
Eh? Angetoka hapa aende kwa nyumba yako iko na
Hata sijui
Bado
amani.
wewe ni mzazi
mapambano,
Unatoka hapa unaenda
lakini
Tokeni muende.
kwa club.
mapambano,
Hebu tokeni.
hakuna kwenda
Unaenda kwa
mapambano.
tunaenda.
club.
Hakuna kwenda tunaenda.
Bado mapambano madhi.
Albanas.
Bado na bado na
Kwa club.
No retreat, no surrender.
hatuachani karibuni.
Siwache baba yako, tupigie baba yako na masista
No retreat, no
Baba Gift,
zako.
surrender.
unajua dadi anaitwa?
Wacha akuje
Hakuna shida saa hii wakati kuna
Unajua dadi anaitwa?
tuone kama utafungua hiyo sauti yake.
shida.
Hiyo simba anajifanya.
Na niko sure ukiona dadi utanyamaza nikaa umeenda.
Si ndio?
Ai.
Mwelezee nini?
Akiwa na mimi anyamaze, akiwa na mimi anyamaze.
Dadi. Dadi ni simba.
Utangoja sana.
Namuita mwelezee nini?
Utangoja sana. Sasa watu wawili wote wanasaidiana ugonjwa wa macho na mwenye anawaonea hata yeye mwenyewe anaogopa kutumia akili.
Sio mimi nitamuita.
Wewe akili ndio
Kila saa ni kushinda
Wacha kutusi
hauna uko
akizungusha watu na
madhe.
umelanukiwa na akili.
Pigwa risasi ama
hakuna kitu. Sasa niambia
Ah ah ah.
Madhe.
Hey, sawa, sawa.
Wacha kutusi madhe.
Sawa.
Unarushia nani mkono?
Ni tusi lakini msitusi.
Unarushia nani mkono?
Madhe ni hivyo.
Msitusi mama.
Unarushia nani mkono? Hata atoke. Atoke hawezi.
nani?
Yaani nakusaidia naona.
Mambo sitoki.
Toka, fungua mlango.
Sitoki mimi natoka.
Albana tutakula kichwa.
Huyu kijana, huyu kijana yote.
Haya.
Albana niguse, Albana niguse tena.
Huyu kijana. Bana, huyu kijana.
Niguse.
aendi.
Albana, fungua hiyo mlango.
Huyu kijana ndiye analeta.
Ebu ebu ebu.
Gonga huyu kijana baba Zadi, gonga huyu kijana.
Fungua mlango. Fungua hiyo mlango.
Gonga ule kijana.
Ebu ebu.
Nataka nini? Wataka kurushia mkono.
Mtoe.
Huyu kijana ndiye analeta.
Wataka kurushia mkono.
Mtoe.
Albana, unarushia mama yako mkono.
Stoki. Stoki.
Aendi.
Stoki.
Peleka hiyo na ulevi yake. Unarushia mama yako mkono.
Huyu kijana ndio anataka mambo zote.
Mtoe nje. Toka, toka. Shindo. Funga hapo. Wewe na wewe hiyo ulevi unajiwekelea, hebu tupa hii.
Acha nitupe.
Hiyo ulevi unajiwekelea. Mwana ndio kwa mlevi kwetu. Eh? Sober up, stupid. Una hata adabu. Wacha nipigie baba yako sasa.
Shika ya bibi yako mpige. Acha dadi apigiwe simu.
Pigie baba yako sasa tuone hiyo kichongo yako itakufikisha wapi.
Shika kibeti ya bibi yako.
Sasa hii unashika ni ungekuwa umerusha huko nje.
Acha nirushe. Nini unatuletea hapa uchafu?
Shameless.
Ulikuwa mnaniita mnichapa.
Una hata adabu. Fungua mdomo yako sasa hivi uone.
Mnanichapia mbibi hata jana mlimpiga tena.
Na kama ako na akili akanyange hapa tena.
Kwani huna heshima?
Bado mapambano.
Mapambano ya nini? Shameless. Mwangalia hata ujielewi.
No retreat, no surrender.
Amka ufuate bibi yako.
Hebu jiangalie.
Mpaka mwisho.
First born, shameless. First born. Utaambia masista zako nini?
Letea pombe yangu wewe.
Mimi nakunywanga pombe.
Letea pombe yangu.
Ndio ito kinyagarika yako akupe pombe mwenye umezoea kukunywa na yeye.
So umekuwa nini? Look at yourself.
Wewe ndio mwenye kisirani.
Umeturn out kuwa nini?
Hii kisirani yote ni wewe.
Wewe ndio umeileta.
Umeturn out kuwa nini?
Umefanya nikakuwa mlevi.
Nitoke nyumbani sababu ya ujinga yako, si ndio?
Stress.
Si ndio?
Yaani una adabu hata kwa mama.
Eh?
Hauna heshima hata kwa mama.
Wacha madada zako wakuje na baba yako na wazee wakuje, ufungue mdomo yako tuone.
Kuna heshima. Mbona mnanichapia bibi?
Eh? Na nikwambia hiyo mkono yako usirudi kunyoshea mtu.
Wewe.
Toka uende, hata unanichafua roka. Kala niko kwa mitaro.
Unanuka vibaya, unanuka vibaya, unanuka pombe.
Unanuka tu sewage.
Nitatoka nikitaka.
Unanuka sewage.
Toka uende, ufuate bibi yako.
I am here to stay.
Toka.
Toki.
Hebu jiangalie.
Ndio unajua sister yako pia akikupata hapa itakuwa mambo ingine.
Hakuna, wacha wapatikane na wazee wote, wacha wapatikane, fungue mdomo yake.
Kwa nini mnanichapia bibi?
First born umeniaibisha.
Yaani sasa hii ni
Si
Aibu,
aibu gani unatuletea kwa
mngenichapa mimi.
aibu, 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 aibu.
familia?
Mngenichapa mimi. Kwa nini mnanichapia mimi?
Tutawakanyaga.
Huyo ni bibi. Hiyo kiruka njia sasa ndio bibi.
Na bibi.
Huyo kiruka njia ndio bibi.
Na utakubali wewe.
Sitakubali, na mimi ndio bibi. Sitakubali.
Sikatai, sikatai bibi.
Kama ni mzuri sana, kwa nini utoki hapo unaenda kwa nyumba yake, unaenda kwa club?
Kuna stress.
Because ni mzuri, ni stress killer, sijui ni muita stress nini whatever. Ungetoka hapa uende kwa nyumba yako.
Afadhali nilale na pombe kuliko kulala na hao. Nilale pombe ikiwa kwa mwili kuliko hao.
Wakati tulikuwa tunaishi, kuna siku ushailala kwa club.
Tunakuja kutafutwa kwa club. Kwa hivyo ulimpata tu kwa club huko. Because anajuanga huko ndio
Walipatania huko.
Ni kama wewe ndio unanipea pombe.
unaendanga.
Mimi I wish ni mimi ningekuwa nakupea.
Wewe. Ni kama ni wewe.
I wish mimi ndio ningekuwa nakupea hiyo pombe.
Ma, msichana yako huyu. Mwambie vile mzee ubebangwa.
You are total disgrace. Total, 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 total.
Yeah.
Hata nasikia aibu kusema ni mtoto wangu.
Mwelezee venye atakuwa
Nasikia hata aibu.
Wewe na ushaikuwa na
ananitreat as a husband.
Aibu.
kukosa heshima hivyo. Wewe ni bwanangu sikatai.
Sawa. You are not treating me as your husband, let me tell you.
Sikatai. Sijakata. Nikubebe na mgongo. Nikubebe na mgongo.
And I can slap you before your mom.
Nikubali takataka yote.
Hebu jaribu.
Naweza bibi kwani she's my wife.
Try. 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 I'm saying try it.
You're so shameless.
Can slap you.
Try. Tunakuja na wanawake hapa, unakuja na wanawake hapa.
Toka hapo.
Usikie aibu. Usikie aibu.
Toka.
Hebu enda, toka uende.
Usikie aibu.
Wewe ndio utaenda.
Wewe toka uende.
Wewe ndio unaenda.
Ujielewi. Ona vile hata ushazeeka.
Wewe ndio utaenda.
Hata tukitembea na utaitwa brother na sister. Ujifikiri, ujipendi.
Hiyo ujinga unazidi kuniletea.
Hebu nikuulize saa hii, Erin na Gift unafikiria nini?
Mimi ndio nitakuwa mjinga zaidi. Mimi ndio nitakuwa mjinga. Na ukitaka katambe mpaka mwisho.
Amka, bibi yako ndio anapiga nduru huko nje.
Hata amechukuliwa na mwingine huko nje.
Bibi yako ndio anapiga nduru huko nje.
Toka.
Amka ukamwangalie.
Natuchafulia nyumba.
Kwani kuna fisi, kwani analiwa?
Bibi yako ndio anapiga nduru huko.
Acha.
Si ni wazimu. Sio uangalie bibi yako ama amechaguliwa na mwingine.
Ama uende msaidie kupiga hata yeye.
Mi nani? Mimi.
Yeah.
Sasa surely.
Jana mambo.
Umeamua uchome maini na pombe.
Sasa unageuka nini?
Choma maini na pombe kabisa.
Nakuombea mazuri.
Kitu naweza kuombea bro ni usikize mamako. Sikiza mamako.
First born, first born. Unaonyesha madada zako na ndugu zako nini?
Ulikuwa unataka nikuwe last.
First born ako supposed kuwa na heshima zake zote ndio wengine wafuate.
Niko nazo. Niko nazo, amekuwa.
Uko nazo nini kuleta msichana kwa nyumba?
Kwa bibi wawili ni
Ai.
Una bibi huyu akiwa amekosa nini?
Hebu amka Baba Gift juu unapea mama pressure. Hebu amka. Hebu amka. Amka tuongee.
Siwache babake akuje.
Hebu amka tuongee.
ya wewe.
Hebu amka tuongee. Hebu amka.
Unataka kunibeba?
Hata kusimama hawezi.
Utaniuia mama. Hebu amka.
Wewe.
Utaniuia mama na stress. Pita. Pita tuongee huko nje.
Mama, baba.
Pita.
Enda kabisa.
Pita.
Go.
Pita upate bibi yako ndio anapiga nduru huko nje.
Na msikuje na usirudi huku tena.
Hebu enda, utaniuia mzazi na stress. Enda kabisa.
Wewe hata mtu anaweza shikwa na blood pressure.
Mama. Mimi naweza sema kusikuwe na kikao kingine juu kama ni hii.
Ai, itakuwa.
Ai, mama.
Hii tujamaliza. Hakuna kitu hii tumefanya quarter.
Mimi sitaki. Sasa dada akuwa hapa, mshikwa na pressure nyinyi wote.
Wacha akuje wapambane.
Ai, mama.
Wacha akuje, wakuje wazee wakuje. Na ikishindikana tutaenda mpaka nyumbani.
Na hii ni aibu hii.
Hii si hata inakosa jina. Hii inakosa jina. Hiyo tu ni aibu, sijui si nini.
We.
Lakini wewe
Nilikuwa nakwambia mwanamke akiingia hapa anakuwa anageuka.
amekuja na moto ingine ni kama unashindwa surely. Amelelewa na wazazi wanakaa aje?
Yaani kutoka tu.
Lakini kama wazazi wake walichukua mahari na watu wengine, It says a lot.
Na mamu hebu nikuulize, wewe uko sure aje au walichukua mali ni wazazi wa huyu msichana? Unajua pia mimi nashuku. Ni kama si wazazi wa huyu msichana.
Lazima iwe wazazi. Unaona msichana ana behave aje?
Mimi naona pia alihaya wazazi wachukue mali.
Huyu ndo alihaya wazazi waende wakaplay part yetu.
Na huyu akahaya wazazi wachukue mali juu sioni mzazi anaweza kubali kitu kama hiyo ifanyike. Ama wazazi wakue hawakuwa wanajua kama au wanaleta mahali sio wazazi wa msichana.
Sasa hapo
Tutakuja tu kujua tu na wazazi wake baadaye.
Unajua wazazi mahari tulikuja kwenyu, tukakuja introduction, nyinyi mkakuja kwetu, si ndio? Si ndio? Mkileta nini? What we are supposed to buy, what we are supposed to do, si ndio? Au nani alienda? Hakuna siku tutaamuka hivi tupeleke mahari. It's two way. Kuna introduction. Both parents wana meet. They agree. Wazee ma uncles both sides wanaitwa. Mahari si kitu ya siku moja. Kwa hivyo ni ukora tu yake.
Ni ukora tu alifanya.
Hiyo ni ukora tu yake.
Mimi msichana hata.
Sasa wewe usipige roho.
Mimi hata sistuki mimi.
Usistuke hata kidogo na usitingike.
Sistuke juu nimekuja kuona ni mwanamke tu akona kelele tu.
Kelele mingi na she just a spoiler.
Kelele na
Au ni wale wanawake wanangojeanga mtu amejijenga anakuja kuvuna kitu hajapanda.
Na hakuna matendo. Anakuja kuvuna. Ni kweli kabisa.
Alafu mtu akisharibika wanamrusha nje. Sasa Albanas akikuja hapa ako zero. Na sio zero mimi sitakubali. Hiyo kuja hapa akiwa zero, hiyo tumekataa.
Kweli. Ni kweli kabisa.
Huo ni mtoto wangu, lazima tutamshikilia.
Lazima tutashughulikia tujue.
Lazima tumshughulikie.
Tumshughulikie.
Because ingekuwa ni mwanamke straight, angekuja kiradi. Watu anakuja akisikia niko anatoroka. Anaweza kuwa anatoroka. Msichana ako na heshima yake.
Yaani mwanamke amefanya nifikirie mambo mingi mpaka nilikuwa nafikiria ama nichukue bwanangu nimfungie kwa room mahali haonekani peke yake.
Haiwezi tushinda. Babake anakuja.
Yeah, I think hiyo ndio best thing.
Wazee watakuja.
Babake kukuja. Na mimi next nakuja na security. Hata kama ni nini. Unajua?
Naona sasa
Ai, hii imezidi.
Kwa sasa huyu naye anaweza kuja pia na watu wa
Kweli.
Because ameona tumefukuza mmoja, anaweza kufikiria kuja.
Na vile sasa huyo mzee amelewa, kwa sure ataenda poa. Unajua anaweza kuwa ndio ana drive.
Nani?
Anaweza kuwa issue.
Ah, gari tulieka ni haiwezi enda mbali.
Aya, na hajakuja na gari mwenyewe.
Iko na lock.
Yeah.
Wamekuja miguu.
Wamekuja mguu, si gari tulichukua, mama alichukua gari.
Oh, hana gari.
Gari iko na lock, haiwezi enda sana.
Okay.
Hiyo haiwezi enda.
Oi. Na watafika aje hao?
Watembea, usiwatumie tu Uber.
Watafika.
Uber.
Tumie Uber.
Ama wako tu hapa nje.
Hata wanaweza kuwa hata wame black out hapa nje. Because msichana sasa unajua hakuna pesa inaingia.
Msichana namuoza mwacha, lakini mzee hakuwa amebreak hapa, lakini msichana hawezi kuwa hapa nje.
Hakuna pesa inaingia.
Ile mdomo anakuwa nayo, hata angekuwa nje ya gate tungemsikia.
Yeah, hakuna mapenzi iko hapa basi. Mbona aende basi amwache?
Hakuna.
Ni pesa, inaitangwa pesa. Na kuvuna kitu hujapanda.
So, mama, mimi kitu ningetamani kama hao wazee wanaweza kuja, wanaweza saidia pakubwa.
Watakuja. Ah, hiyo watakuja.
Sawa.
Watakuja.
Acha basi, unajua nyinyi story zenu acha niwaachie tu hapo.
Acha tubaki hapa na mama, tuongee mbili tatu tukingojea sister in law.
Yeah.
Akuje tuongee mahali tulifikisha asubuhi, yeye ako busy sana.
Ni sawa sawa. Asante sana guys, by the way tungekuwa tumeshaleta hiyo sister in law kwa show, lakini kazi yake imruhusu kuonekana kwa vitu kama hizi, lakini wana handle every time and then tunakaanga chini bila kamera and we talk. So thank you very much for your time, your support and your love. We appreciate a lot. One Kenya, one love.